Ngoja kwanza nicheki. Ndugu yangu, wewe unasema wewe ni Mtanzania.
Ya, mimi ni Mtanzania, so wewe mwenyewe ukisikia swali yangu kabisa kaniwa wewe ni Mtanzania. Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, so kila kitu changu kipo Tanzania na vitambulisho vya Kitanzania, hata nyumba ni na Tanzania. So kwa hiyo kusema hivyo mimi ni Mkongomani, sijui Mbembe nini. Mbembe kwanza it makes sense kwanza, Mbembe si anaongea Kibembe.
Yes, bana, hii hapa ni MT Tiger TV. Kama kawaida. Siku ya leo bana, niko na moja kati ya vijana wapo kwetu Georgia, lakini ni moja kati ya wasanii ambao kidogo nikimfuata hivi kama ananikwepa kwepa hivi kwenye content. Ya siku ya leo bana, nimetembelea maeneo ya michezo hii hapa. Nimekuja kumkuta ndugu yangu. Nimemvumba hapa. Kama mnavyoona hapo, ana mambo ya michezo michezo.
Yeah.
Si unajua tena mambo kama kidogo ma weekend ni watu mnashare mawazo nini kwenye kucheza ni kama hivyo. Hivyo nimemvumba hapa, nikaona sio mbaya nikipiga naye ma story, tumuulize nini kina happen mpaka sasa hivi, nini yanaendeleaje kama hivyo yani. Yes kaka, mambo vipi?
Fresh yani mzee, unaendeleaje?
Fresh kabisa. Ya jaribu kwezi. Kama mnavyomuona hapa kijana napiga naye ma story, lakini kidogo kaka ujaribu kuongeza sauti kidogo watu wakusikie. Yes. Tuambie kwanza ni kitu gani kinakufaa wewe hapa sasa hivi, maana naona kama kidogo una happy nini?
Yeah, kitu kilichofanya mimi niwe hapa ni ile michezo, so unajua tena kipindi cha weekend watu wanapenda kwenda kunini kuenjoy. Na leo nimefuata hapa kwenye michezo nini na watoto wazuri tuje tu enjoy. So unajua weekend tena ukikaa kunyumba mauvivu sana nini ya. Kiwa ile ukitoka kipindi cha kazi basi unakuja kuenjoy kama michezo kama na hii ya.
Kweli. Alafu nimekuona mwenyewe hapa sijamuona shame, labda nakaaje hiyo kitu ndugu yangu?
Kuhusu shemu takataka potezea tu, hatunaga mashemshem ni mademdem wale.
Au sio?
Sipo single brother.
Oh, nyewe ni wale watu wa unakula zako mzigo unajikataa.
Yeah, akijileta mbaya tu tunabonyeza tu, yani ile tuna play tu anajikataa yani, si unajua tena.
Au sio ndugu yangu?
Yeah, mambo zetu hizo yani.
Yes, eh bana, huyu hapa kama mnavyomuona. Ila watazamaji labda wanataka wajue kwanza unaitwa nani na majina yako ya kazie kabisa. Maana watu wengi, mimi kama mimi ndo turu ya kwanza mimi kufanya nayo content sasa hivi. Sasa inatakiwa uambie watu wa MT Tiger, watu ambao wanakutizama sasa hivi wa MT Tiger ambao wanapendelea kutufuatilia sana, wajue unaitwa nani nini kama hivyo.
Hiyo kwa majina mimi naitwa Bailam, so ukiandika tu official Bailam Instagram utanipata, YouTube utanipata. So kuna wale wamezoea kuniita zombie. We zombie haujui.
Au sio ndugu yangu?
Yeah.
Yes, kama mnavyosikia yeye ni mmoja kati ya wasanii pia ambao wanapatikana hapa kwetu Georgia. Lakini ni muda sasa hivi hatusikii ngoma zake, tunaona kidogo anapoa nini, hatujui shida nini. Tukaona na sio mbaya, tumtembelee kwanza. Tukitaka kumpata hivi kidogo jamaa anakwepa ni kama hivyo. Sasa kwa siku ya leo tumemvumba ndugu yangu, tunatakiwa tujue, atuambie nini kinaendelea mpaka sasa hivi. Ya, tunataka tujue ndugu yangu ni vipi kwanza kwa sasa hivi unajiandaaje ki mambo ya mziki, maana tunaona kidogo unapoa, upo kimya sana.
Yeah, kuhusu mziki, unajua mziki ni kujipanga, so ni kufanya hatua ile ya kujipanga alafu unaanza kufuma nini mangoma. So kuna mangoma ambayo tumeshaandika nini, tumeshaweka kwenye madaftari huko, so lakini hatujaanza kufunua zile mangoma, tungali bado tunajiandaa. Na changamoto yenyewe ipo hapa USA ni changamoto za studio. Ukipanga program na mtu ya kwenda kufumua lingoma lako studio, na kwa mtu anakuzingua nini, au sina muda nini, kanisani nini, producer na kanisa wapi na wapi blaza, unakuta ni mtu anapenda kanisa kuliko kazi yake ile ya kufanya kuproducer, usenge tu, so unajua tena.
Yeah. Da! Ni hatari. Eh bana, moja kati ya changamoto ni kama mnavyosikia hapa. Ya maana huyu hapa ni msanii, lakini ukija kuangalia hapa kwetu kidogo ma producer ni wachache sana. Na kupatikana kwao kidogo inaboa sana. Yaani unakuta ule muda ambao kidogo wewe hauna kazi unataka kufanya kitu, lakini yeye anakuwa hayupo. Yupo naye kwenye mambo yake mishemishe nini kama hivyo. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Ya, na tunataka tujue labda unatuandalia kitu gani, maana upo kimya sana, unapoa ndugu yangu. Au ni ngoma za Bi Justin zinakushusha ni ndugu yangu? Tuambie kwanza kweli.
Yeah, kuhusu kufumua mangoma, lingoma lipo, mapiano itatoka. Kuhusu sijui B Justin ndio nani, mimi mwenyewe simjui, so anaishi wapi kwani nataka nimjue, so yeah.
Bijasi ni mmoja kati ya wasanii wanasikika hapa kwetu, na nafikiri sio hapa kwetu tu, Marekani nzima. Bijasi ni msanii mkubwa sana.
Oh.
Yes. Anasikika Marekani nzima. Sasa mimi unavyosema hivyo nashindwa kukuelewa. Wala labda sijui ni beef zenu nini.
Sio bifu, anasikika kwa ngoma gani kwanza? Ngoma gani aliyotoa ikasikika duniani mzima?
Maana sijui kama umesikia wimbo wake wa Benemboka. Sijui kama umeusikia huo wimbo.
Benemboka ni nini? Wewe jamani, kabila gani kwani? Kabila gani?
Jamaa Mkongomani tu kawaida tu, Mkongomani Mbembe, ana waga anajitapatapa sijui nani yule Mbungwe, anaitwa Bungwe Boy. Yes, napatia, anaitwa Bungwe Boy.
Sasa mtu unasema ni Mbembe. Ngoma zinasikika kwa Wabembe, si wa Tanzania tufahamu hata lugha yenyewe ya Kibembe kuongea na kwa kasheshe.
Kwa wewe Mtanzania ndugu yangu.
Ah, mimi Mtanzania jamaa mwenyewe ukisikia ngoma zake za Kibembe, Benemboka, so sielewi. I make sense Benemboka.
Eh bana, hapa mimi nilikuwa sijui kama Watanzania tupo wengi huku kwetu. Watanzania kumbe wapo bana. Mimi Mkongomani, Mtanzania mwenzangu huyo hapa. Rafiki yangu Mtanzania. Hatari ndugu yangu. Mimi Mkongomani, rafiki yangu Mtanzania. Eh bana, kama una comment yako shusha hapo chini. Maana huyu jamaa anasema ni Mtanzania. Mimi kama sielewi ndugu yangu. Wewe Mtanzania kweli wewe?
Yeah, mimi ni Mtanzania. Wewe mwenyewe ukiniangalia unasema ah, basi Mtanzania wewe, kazaliwa Tanzania kwenyewe yani.
Ah, jamaa unaonekana ndugu yangu.
Ya ukabila, mimi mwenyewe Mtanzania kule. So unajua hizi ngoma za Kibembe huwa nawasikia sikia, lakini kule kwa Tanzania wala hatuzisikii. Hapo sijaelewa zikoje. Niliwahi kusikia msanii mmoja wa Kibembe, sijui Dogo Founder, mtoto mtoto hivi. Ah, yule jamaa najua. So kitaja hao wengine sijui wakina Benemboka hakuna ngoma hapo. Chukua katupia kwenye trash zile, hakuna ngoma zile, si zinasikika kwa Bembe. Kwa Tanzania huko hatuzijui, so takataka zile zote.
Au sio? Maana niliona kwenye hiyo video ya Benemboka kuna moja kati ya watu ambao walifanya vizuri, alishirikisha watu wengi kwenye hiyo ngoma. Watanzania wengi waliwashirikisha, wakafanya challenge ilikuwa nyingi sana Watanzania. Ya mpaka sasa hivi sijui kama wewe hujaiona inakuwaje. Na ngoja kwanza nicheki. Ndugu yangu wewe unasema wewe ni Mtanzania.
Ya, mimi ni Mtanzania. So wewe mwenyewe ukisikia swali yangu kabisa kani wewe ni Mtanzania. Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, so kila kitu changu kipo Tanzania na vitambulisho vya Kitanzania, hata nyumba ni na Tanzania. So kwa hiyo kusema hivyo mimi ni Mkongomani, sijui Mbembe nini. Mbembe kwanza hii make sense kwanza, Mbembe si anaongea Kibembe. Ya, nasikia kuna vingoma vyao hivi, so vinaishia kwa Wabembe kule kwa Watanzania tufahamu kweli. Kwa Tanzania tuliwahi kumjua msanii mmoja sijui Dogo Founder ule, ya ngoma lake limoja ile nilisikia ile ngoma ni kali sana yani.
Maana kuna watu wengi ambao walizaliwa Tanzania ila ni Wakongomani. Mi pia ni mmoja wapo. Nilizaliwa Tanzania ila mimi ni Mkongomani. Na nilikulia pale kila kitu yani, hata mijengo pale nyumbani yapo.
Yeah. Wewe ukizaliwa Tanzania, umeshakuwa Mtanzania, asili ya udongo wako ni wapi?
Wewe ulizaliwa Tanzania lakini unakuja kukuta mama baba Mkongomani kabisa yani. Sasa wewe sio Mtanzania, wewe ni Mkongomani ndugu yangu.
Mimi hapa ni Mtanzania halisi. So mimi nasema ngambo yako sasa, ngambo yako wewe ukizaliwa sijui kwenye udongo wa Tanzania, wewe utakuwa Mtanzania, ila mama na baba wao ni watu wa Kongo, lakini wewe tutakuita nini? Mtanzania.
Haya, ngoja sasa tuulize upande wako. Wewe kama wewe, mama baba ni wa Tanzania au labda ni aje?
Baba yeye ni Mtanzania, so unajua tena.
Baba ni Mtanzania.
Yeah, Mtanzania.
Mama
Kongomani, Mkongomani.
Kwa hiyo baba Mtanzania, mama Mkongomani.
Yeah, Mkongomani.
Au sio ndugu yangu?
Yeah, hapo yeye Mkongomani.
Yes, kama unavyomuona hapa jamaa, ulisema ndo nani tena ndugu yangu?
Yo, mimi naitwa Baila, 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 Baila.
Yes, bwana. Ni Baila Baila. Yes, tunataka kujua ndugu yangu. Sasa wewe kwenye process za kuja huku ulikujaje huku labda wewe kama wewe Mtanzania mwenzetu?
Ya Marekani mimi nilikuja kwenye zile njia za kupitia issue ya pesa, so sijui zile za ukaa kambini nini, niliishi kempu ndio nikakuja huko. Sijui hivyo vitu vya kuja, sijui njia za nanili sijui, so nyie ndio mnajua njia ambayo mlikuja huko. So mimi nilitumia pesa nikaingia hapa, nikafanya juhudi za kupata vitambulisho nikapata, nikaanza fumua kazi zangu, nikaanza make pesa. So
Na vipi kwanza kuhusiana na mambo ya camp wewe uliyajuaje? Maana naona unazungumzia kuhusu camp.
Mambo ya kempu tangu nilitanguliza mama ni Mkongomani. So nilikuwa najua ile mambo ya kempu kule kulikuwa nakaa na ndugu zanguni kule, so yeah.
Kwa hiyo mama yako alikuwa kule kempu.
Yeah, alikuwa kempu kule kambini. So mambo ya kempu mimi nilikuja kuijua, nikaanza sikia sikia kuna kambi fulani kule kunakaa Wakongomani na Warundi sijui nini, so yeah, niliwahi kujua jua hivyo hivyo juu juu.
Eh bana, Wakongomani hapo mtaelewa kitu. Hapo mtaelewa kitu. Sasa tunataka tujue mama pia yuko hapa au labda ni aje?
Yeah, nipo na mama huku, so mama yupo.
Uko na mama, baba pia yuko hapa au upo tu na mama na wadogo zako tu na wengine?
Mi naishi na mama, baba yupo Afrika huko, niko na dada zangu na mama zangu, so wako hapa. So ila dada zangu nipo na dada watatu ku Marekani, so wengine wanabaki Afrika na baba. So
Na ni aje kwanza, kwani niye mlikuwa form moja au labda ni aje?
kuhusu fomu, mimi sijui vya fomu. Mimi nilikwambia nilikuja kwenye process za pesa. Waliokuja za fomu ni mama zangu ndio waliingia ku vitu vya fomu na dada zangu, ila mimi issue yenyewe iliniingiza huku ni vya pesa. Yaani mimi nilichomekezwa yani. So unajua ile unasikia kunatoka mtu afu unachomekezwa kwenye ile fomu ndio niliwekewa yani.
Ehe, wakakuchomeka nini? Anyway, tuachane na hayo. Eh bana, kama mnavyosikia yeye ni Mtanzania na amekuja kwa njia zingine tofauti na Wakongomani ambao wanakuja huku kutokana na kutokea maeneo ya makambi kambi nini kama hivyo. Yes. Tunataka sasa tujue upande wako wewe kama wewe, maana kidogo unapoa ndugu yangu. Unajua sisi tunakusikilizia Mtanzania mwenzetu wewe kama wewe, ututolee ngoma ama ufanye kitu ambacho kinaeleweka, maana Bijasi ni moja kati ya wasanii wanaendelea sana na wanafanya vizuri. Sasa haitakiwi awe yeye tu, inatakiwa tupate wengi zaidi. Sasa wewe kidogo unapoa nini? Tuambie shida ni nini, ama labda wanawake ni
Hapo hapo ngoja tupaweke sawa hapo.
ndio.
Bijasti sio Bijasti, sijui mnamsifu sana, sijui ametoka, sijui msanii mkubwa. Msanii mkubwa kwa nani? Basi hatumjui.
Kwa hiyo sio msanii mkubwa.
Ana uimbaji gani kwanza atakuwa eti atambulishwa watu kwenye international ni msanii mkubwa? Yeye si hatumjui. So nasikia hapo unabweka bweka sijui Bijasti msanii mkubwa sijui nini.
Ni moja kati ni moja takataka.
Unakuta mwenyewe takataka tu. Takataka.
Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri ndugu yangu, ila wewe unaongea takataka hapo ndugu yangu. Unajua kesho yake mtashindwa kuelewana hapa, maana nyote mnaishi state moja ndugu yangu, alafu unamzungumzia mwenzako ule Mkongomani ndugu yangu,
Najua ni Mkongomani, tunaishi state moja. Si ni ukweli unasemwa mtu akiwa anaimba poyoyo basi unamshusha kwenye ile mziki yake ya poyoyo.
au sio?
Mtu anaimba tu sijui atakuwa mbele ya biti sijui nini afu tumuite ni mwimbaji. Mwimbaji hajui kufuata lyrics za mziki utamuita mwimbaji?
Au sio?
Yeah, kama hajui atabaki hajui tu. Ukweli unasema hata mashabiki zake wenyewe hawamsupport. Na wewe unajua hilo hajui.
No, mimi ni moja kati ya watu wake ambao kidogo huwa wanapenda sana kumfuatilia.
Ni kelele tu za
Ni moja kati ya watu wake tunapenda kumfuatilia sana, lakini sio sana kivile, kutokana na yeye ni moja kati ya wasanii anafanya vizuri na yuko vizuri. Mimi napendaga kumfuatilia sana kutokana na unajua support kwanza, tunatakiwa tumsupport ndugu yetu na anafanya vizuri. Unaona? Sasa tunataka tujue upande wako ni lini unatuandalia kitu kizuri.
Yeah, kitu kizuri kinakuja tu, so muda utaongea na masaa itaongea, so kipindi kinaongea kuliko muda wenyewe. So kwa hiyo ile muda ikifika na kipindi kile kikifika, na sisi tutatoa mangoma. Unaona? Ule mkaa kimya ule huwa anatoa zile ngoma kali kuliko ule mfokaji kwenye beat alafu ajui kazi, unaona?
Au sio?
Yeah, ajui atabaki ajui tu, mwambie blaza ajui tu.
Yes, ebane, huyu ni moja kati ya mpinzani wa Bijasini kwa gisi anavyoongea tu. Yaani kama anapinga pinga hivi. Tuambie kwanza neno, tupe neno basi ambao utatufanya na utafanya pia mashabiki zako wanaridhia kwa kile kitu ambacho unakiongea.
Bado hapo nina neno, so yeye tu.
Ndio.
So Bijasti, wasanii wote wa Kibembe, yaani wajiangalie wote.
Ndio.
Wanaishia tu kwa kubugi tu viewers na subscribers na kazi hawajui. So kwa hiyo wote wajipange watufumulie ngoma kali, so kutubwekea bwekea sijui Kibembe nini. Wataishia tu kusikika kwa Wabembe au international nini. Waweke hata Kiswahili kidogo na maneno ya Kiingereza kidogo. So unajua tuko kwenye nchi za ugenini huko. Inabidi unaweka mashairi ile yenyewe inasikika.
Kuna msanii ambaye huwa anafanya kazi vizuri pia naye anaweka na Kiingereza vizuri kabisa na dogo nani huyo? Gaspar. Yule ndugu yangu naye anafanya vizuri. Wewe unamuonaje labda wewe unamchukuliaje yule jamaa?
Mwenyewe mimi sijawahi kumsikia, so mara yangu ya kwanza kumsikia sijui Gapa, sijui wa wapi huyo bro.
Sasa mpaka hapo mimi sijakuelewa kama wewe ni msanii au labda ni aje. Maana wewe unashindwa kufuatilia hata wenzako wanafanya kitu gani ili na wewe ufanye kitu fulani. Sasa hapo sijaelewa ndugu yangu.
Hapo sijui nikueleweshe.
Nielekeze kwanza ya.
Mimi tangu nilikwambia mimi huwa nafuatilia ngoma za Kitanzania. Na Tanzania sasa huwa tunamjua tu Founder. So hao wengine majamaa sijui wakina Gaspar, sijui wakina Bia, hatuwajui. So sisi tunamjua ule dogo ndio alipeleka mziki wa Kibembe tu kidogo aupandishe level. Lakini hao wengine wanaishia tu kuimba vibembe na Vingereza vyao vya kubabata babata hivyo. So wataishia kubweka tu mashabiki wa Kibembe wanawasikia. Lakini hao wengine toa hizo zote takataka. Msanii wa Kibembe mkubwa sio tunamkubali kule Tanzania ni Dogo Founder. So huyo ndio namba moja tu, wengine wote ni takataka, watu yao wote siwajui.
Kwa hiyo wewe kama wewe ni ngoma gani ambao labda wewe ushawahi kutoa ambao kidogo unajua hii ngoma hakuna msanii wa hapa Marekani wa upande wa Afrika, wa Kiafrika ambaye anaweza akaidhibiti? Ni ngoma gani wewe kama wewe waambie watu ili waifuatilie?
Ngoma ipo, so sijaposti. Ikipostiwa ndio utajua kazi imetolewa. Unajua mashabiki kupata ile kazi mpaka uiposti kwenye YouTube au mitandao mingine ya kijamii, uachile ngoma yako ndio mashabiki wataiona. So haujaposti mshabiki ataona ngoma yako.
Sasa wewe kama wewe haujaposti unaanzaje kuwachukulia watu poa na wewe haujaposti kitu chako YouTube?
Watu si wanachukulia poa gisi ngoma ukisikia unaona hii ni poyoyo eh.
Sasa natakiwa mchukulie mtu poa kwa kile kitu ambacho kidogo unaona da unafanya kitu lakini unaona huyu ambaye anafanya hivi haiko vizuri.
Okay. Mfano naimba Bechu ibene bene fiete, hapo utakuwa umeelewa nini hapo? Utakuwa umesoma nini? Bechu ibene bene fiete, utakuwa umeelewa nini? Kwenye hiyo ngoma utakuwa umesoma.
Amna, yeye anasema kwa Kiswahili kwa Kiswahili sijui anasemaje huyu jamaa Benemboka.
Eh.
Yaani wao ndo wenye mji yani. Ndo kwa Kiswahili. Wao ndo wenye mji, yani Marekani yote ni ya kwao. Hii Georgia yote ni ya kwake yani. Ndo kama alivyoimba ya. Hii Georgia yote ni ya kwake. Ndo maana ya ile Benemboka, Betu Bene Georgia kama hivyo. Yeah. Wewe upande wako sasa wewe unaichukulia kivingine. Eh bana, ulikuwa nami mwanzo mwisho na kwenda kumaliza kitu kama hichi. Naona watazamaji mzidi kututazama, mzidi kutufuatilia. Yeah, kama hivyo tu. Eh bana Bijasi, niko na maadui wengi ndugu yangu. Na maadui wengi ndugu, pambana ndugu yangu. Hapo naona kama adui jamaa.
Yo, usisahau kusubscribe basi, kulike na comment na kushare video za TV kabisa inaitwa.
Yes, MT Tiger TV.